Kitendawili, kitendawili.
Mama Adela. Pesa si nilishakupatia lakini hebu kwanza nisikilize shoga yangu. Hela nimekupa, nimekwambia hiyo ni ya vikoba. Mimi leo nina matatizo ndugu yangu. Wewe unaelewa mahangaiko yangu ya hapa nyumbani. Nimekupa hela, nimekupa hela ya kupanda, faini kila kitu. Sasa wewe unachonifokea mimi ni nini? Sawa. Hebu subiri kwanza, subiri nakupigia sasa hivi. Safari ya wapi?
Tunaenda matembezi mama.
Toka jana umeondoka mwanangu. Umeenda umelala huko, umeswampa huko, umerudi. Mwenzako Eric kaja. Haya, kilichokufanya wewe urudi utoke kwa Eric kuja hapa ni kitu gani? Alafu bado unanijia na mobu ndani huko. Hivi mwanangu wewe ni nini unachonitafuta sasa?
Marax.
Brighton.
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi za siku nyingi.
Ah, kwema.
Kwema kabisa sasa.
Upo?
Nipo.
Ah, hello.
Shemeji.
Habari?
Safi tu. Unaendeleaje?
Salama, karibu.
Asante. Brighton.
Ah,
za miaka mingi ndugu yangu.
Mungu anasaidia ndugu yangu. Tuingie hata ndani ndugu yangu tukakae tuzungumze. Tukapata hata kifungua kinywa.
Asante. Ninawahi kazini, hata nilipita mara moja tu.
Sasa wife.
We.
Naomba nipishe kidogo niongee na ndugu yangu.
Sawa.
Binadamu kila moja na pungufu lake, binadamu. Oh, moyo wangu nafsi na lalama na uchungu umenijaa.
Yaani mama mnapenda lawama. Kwa Eliki nitarudi mama yangu, naenda matembezi.
Hivi nikuulize, kuna mama wangapi ambao wanaleta watoto duniani? Zaidi ya mama mmoja tu ambaye amekubeba tumboni akakuzaa, halafu kaja kupata mapembe. Mimi nakuuliza kwa nini kila siku unataka kunipa jakamoyo wewe mtoto?
Na mama yangu na lawama bwana, mimi hadi nimechoka, mtende bwana.
Kwa hiyo ninachokiongea mimi unielewi, sio maana yake? Kinachofuata ni radhi. Nakwambia nenda. Kama sikio linazidi kichwa, nenda. Pumbavu wewe. Sijui wenzangu wanafanyaje, wanazaa watoto wanawasikia jamani. Hii mbona dhahama? Mungu, mimi nimekosa nini jamani? Maisha yanichanganye, hata vipanya nilivyo Mungu nisamee, niliowazaa duniani pia wanisumbue.
Ah, Marax.
Brighton.
Naam.
Kwa nini ukaamua kuoa na unajua matatizo?
Ah. Ndugu yangu, ni katika kuitafuta tu faraja ya moyo ndugu yangu.
Ah, samani Mumongo, ningependelea mgeni nikakuletea labda juisi.
Kweli ndugu yangu Marax, twende ukapata hata kifungua kinywa kidogo.
Ah, asante. Hata hivyo nilipita mara moja tu. Naenda kazini. I think nitachelewa. Asante sana shemeji.
Sawa.
Brighton, unatafuta amani ya moyo na una matatizo.
Sasa ndugu yangu, umri wenyewe ndo huu. Umeshafikia umri saa hizo.
Ah, ungekaribia labda ndani nikakupa hata maji ya kunywa. Unajua mume wangu sio jambo zuri mgeni tu akafika hapa hatujampata maji.
Hapana. Huyu jamaa mimi namjua. Tukiingia ndani stori zitakuwa nyingi. Mwisho wa siku tutachelewa kazini. Hata hapo nilikuwa naenda kazini. Kama mlikuwa mnatoka tunaweza tukambatana.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Maana mimi mwenyewe na shemeji yako ndo tulikuwa tunatoka kidogo.
Natafuta furaha kwenye mapenzi, kumbe nakosea, kumbe nakosea.
Shikamoo baba.
Mara vipi? Ndio ameshaleta hiyo hela?
Hapana, ila nimekuja kuongea na wewe babangu. Mume wangu ana shida. Kama mama alikwambia, mume wangu yupo kituo cha polisi na kesi inamkabili mume wangu ni ngumu mno. Yaani ningekuwa hata na mtu ambaye anaweza kunisaidia kutatua kesi ya mume wangu, angenisaidia, lakini hayupo. Nikiwaza kodi yako, nikiwaza kesi inamkabili mume wangu haina dhamana, baba nachanganyikiwa. Angalia umri wangu mdogo na matatizo yanayonikuta. Naomba nivumilie.
Sikiliza. Hayo maswala si mume wako kakamatwa, si yuko polisi, si na ndio maana mimi siku nimemtuma mama yenu aje yeye. Maana niliyajua hayo. Na kweli karudi hana hata senti 5. Sasa nisikilize. Mimi hapa ninachotaka hela. Hayo maswala si mume kakamatwa, si yuko polisi, mimi wala hayanihusu. Unavyojiona wewe una shida na mimi vile vile nina shida. Nipe hiyo hela.
Kwa mtu tunafanyaje sasa? Utumbo unakata kinoma mwanangu. Alafu kama unavyojua tena leo sielewi mshikaji wako.
Saba mpenzi, wewe una hela kweli?
Da. Wewe mwenyewe unajua tunavyokuwa kibosi, mimi nikawa na furaha. Kwa hiyo chekecha kama una buku nini tuishi, shemeji ataongeza hata jero hapo.
Shoga yangu una 500 nisaidie.
Yaani hapa sina hata 100.
Ba mpenzi, mimi na buku tu.
Poa, ikijaribika kitu. Sebenza hilo hilo nitaenda kumsomesha huyo mshamba ataelewa. Nguvu ya buku shemeji ongezea hata jero.
Sina.
Da, baridi nenda kuforce hivyo hivyo kwa hapo unaweka Harmonize na kila kitu, au sio mpenzi?
Weka kila kitu.
Poa kibingo hapo.
Na
Lakini wewe ni binadamu. Hata wewe matatizo yanaweza kukukuta. Wewe angalia umri wangu na matatizo ninayokuhadisia. Kuwa na huruma hata kidogo, una watoto kama mimi ninaopitia mazito. Hapa ninavyokuambia sijala, hata kula yangu sijui. Natembea kimungu mungu tu. Nihurumie babangu, nitakulipa pesa yako. Hivi ukinitoa pale nitaenda wapi? Na mume wangu ndo nilokuwa namtegemea.
Kwa hiyo watu wazima ndo hawanaga shida, si ndio? Mimi hawa maswala hayanihusu bwana, mimi nataka kodi yangu. Hebu angalia kwanza, mwezi wa ngapi huu sasa? Mwezi wa 6 huu, hamjalipa hata senti 5.
Hilo nalijua, sawa tumekucheleweshea kodi yako. Lakini ninachowaza ukinitoa kwenye nyumba yako nitaenda wapi? Naomba univumilie, wewe mtu mzima. Nivumilie babangu, nivumilie.
Wewe kanitafutia hela yangu mimi bwana, uniletee bwana, mimi shida zako hazinihusu bwana wewe. Eh bo, kwenda huko. Na nyumba ile wewe tu ndio msumbufu wewe. Wenzako wote mbona sipate na utabu? Ha! Mimi nina shida, wewe una shida. Na mimi vile nina shida. Wewe.
Shoga yangu, kwa brandi uliokuwa nayo huwezi kutembea na yule mkaka hata siku moja. Mbona mwanaume wako alikuwa anakupenda wewe? Eliki, mbona mtu anajua kuvaa, anajua kupenda, alikuwa anakujali wewe. Kitu gani mpaka ukamwacha Eliki ukaenda kwa yule mwanaume ambaye hajui hata kuvaa?
Akitembea anaenda mbele anarudi nyuma. Kwa kipi hasa alichokuwa nacho? Shoga yangu, unakosa nini kwa Eliki wewe? Na kingine zaidi, wewe unamuonga mwanaume hela?
Kwa shoga yangu unaniambia unanichamba?
Mimi nakwambia.
Sasa sikia, kama unakuwa na mimi kuwa na mimi, kama huwezi kuwa na mimi ondoka.
Ila ukweli ndio huo, unajizalilisha. Chini unajizalilisha swa.
Matatizo, matatizo, matatizo tumeumbiwa wanadamu, matatizo tumeumbiwa wanadamu. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama nayo nasegelea. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama toto nani atawalea. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama nayo nasegelea. Mimi nazama, mimi nazama, oh, mimi nazama familia nani atailea. Katupe, katupe, katupe umenipoza katupe, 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 oh, katupe umenipoza katupe. Mimi naenda Segerea, mimi naenda Segerea, oh, mimi naenda Segerea, mimi naenda Segerea, oh. Katupe umenipoza mwenzako naenda Segerea.
Wanangu, naona mnashangaa sasa ajabu kwamba mbona tuko mahali hapa, lakini Bwana Brighton anajua, nilishamdokeza kwamba kuna mahali ninafanya ujenzi. Ukizingatia pale mahali kwa kweli palikuwa ni padogo, tulikuwa tuna banana, yani ule uhuru wa kujinafasi ulikuwa mdogo. Kama hivi sasa Bwana Brighton yuko na mama. Bwana Nicholas naye naona anahitaji kujinafasi naye kwa wakati wake. Dada Ana yeye mzee wangu wa mwisho. Akitoka chuo akirudi hapo, siwezi kumwacha yeye alale peke yake. Kwanza mwenyewe hawezi kubali. Si unajua ile benebene ya dada yako.
Ah, mama.
Abe.
Mimi kwa upande wangu tu niweze kukupa hongera. Kiukweli mama wangu umejitahidi sana. Yaani kitu ulichokifanya. Hongera sana mama wangu.
Nashukuru. Sasa kama hivi kuna kivyele mwenzangu, yani unajua ndio tunafanyaje uswahilini kwetu, lakini hapa na hakika kabisa tutakaa kwa nafasi kabisa.
Mama Brighton.
Naam.
Ah, kweli hutaki masihara mamangu. Yaani haijaisha hata miezi 6 toka umeniambia kuna ujenzi unaendelea, lakini kumeshakamilika kote, angalia.
Lakini mimi sijapenda.
Akijua kakako inatosha.
Sasa siku zote unifiche mama.
Sasa kama hivi leo tuko pamoja.
Unaweza kuta mtu unapitia magumu, unashindwa kujishikilia, yakikufika utatamani hata kunywa sumu. Oh, machozi maumivu kila siku unitawala, lini takula mbivu, mwisho wa siku niishi kwa amani. Kitendawili tega tegwa tego nijue.
Kama jinsi ambavyo unavyomuona mumeo hapa, tuko kwenye safari ya kuelekea mahakamani. Kuna baadhi ya vitu ambavyo sikuweka wazi mapema kutokana na upelelezi ambao ulikuwa unaendelea juu ya mtuhumiwa wetu. Baada ya kukaa kwa muda mrefu na kufanya naye mahojiano ya kina, mumeo Mbwela alikiri kwamba anahusika na wizi wa kile kibegi. Sasa kwenye kesi ya kile kibegi palikuwa kuna kesi namba 2 iliyoko nyuma, ila hatukutaka kuiweka wazi kwa sababu tulikuwa bado tunafanya upelelezi ili tuweze kubaini kwamba mhusika wa wizi wa kile kibegi alikuwa ni nani. Sasa kwa mumeo alikiri kwamba anahusika kwa mdomo wake mwenyewe, kuna kesi nyingine ambayo ilikuwa nyuma. Kama nilivyokuambia, huyu bwana kipindi anaenda kuiba lile begi alimuua mwenye ile mali. Kwa hapo alipo na kesi mbili.
Kesi namba 1 ni ya wizi wa kibegi, lakini kesi ya pili ni ya mauaji. So far ataenda mahakamani na baada ya mahakamani ataenda mahabusu ya magereza, kwa hatokaa tena hapa kituoni.
Ara Junior, eh? Matatizo, matatizo, matatizo tumeumbiwa wanadamu, matatizo tumeumbiwa wanadamu. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama nayo nasegelea. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama toto nani atawalea. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama nayo nasegelea. Mimi nazama, mimi nazama, oh, mimi nazama familia nani